Kwa majina mimi naitwa Paul Kisabo, ni mkurugenzi wa idara ya sheria ya Mtandao wa Wanafunzi Tanzania TSNP. Basi leo asubuhi pale kwa ajili ya taratibu za dhamana, tukiwa tunasubiri ile document inaonyesha kwamba labda kana kwamba yeye haruhusiwi kufika chuoni, tumesubiri sana mpaka jioni, lakini baadaye amechukuliwa maelezo pia tena leo mbele ya wakili na mimi pia nilikuwepo mwanasheria. Amechukuliwa maelezo kuhusiana na hilo tukio kama nilivyoeleza hapa, lakini pia dhamana yake imepatikana, tumemdhamini na tumeondoka naye, yupo. Ameambiwa tena ripoti siku ya Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2018 katika kituo cha polisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeondoka naye, he is safe, tupo naye kwa sasa.
Nashukuru kwa taarifa ambazo ametoa mwanasheria wa Mtandao wa Wanafunzi Tanzania. Ndio hivyo ilitokea jana. Kwa taarifa ambazo amezitoa ni za ukweli. Ni kwamba jana nilipata kukamatwa na kulazwa rumande kwa kosa la mimi kufika chuoni. Nilifika chuo ili nichukue vitu vyangu ambavyo nilikuwa sijavichukua tangu nipewe suspension. Sasa na wanafunzi wamefunga chuo, kuna vitabu vyangu ambavyo bado vipo hall 1. Na nilienda pale ili kuonana na mwenyekiti wa hall, nimpe taarifa, yeye ampe taarifa warden, nipate utaratibu wa namna gani wa kwenda kuvichukua. Lakini nikakamatwa, nikaenda nikahojiwa, baadaye nikalazwa lock up. Nashukuru mwanasheria wa TSNP na pia mwanasheria wa THRDC John Sindodo kwa kuja kuniwekea dhamana na sasa hivi kutoka. Ila nasikitika sana. Nasikitika kwa sababu barua ambayo nilipewa mimi ya suspension haikuwa inaonesha kwamba mimi sitakiwi kupita ama kufika katika viunga vya chuo. Kwa sababu viunga vya chuo mimi nakaa Msewe. Mara nyingi huwa nikitaka kwenda sehemu zangu mbalimbali katika shughuli zangu, natumia pikipiki na nishusha pale chuo Utawala, nachukua daladala naenda sehemu zangu. Kwa hiyo daladala pale zinapopaki ni sehemu ya chuo. Pale chuo kuna CRDB ni sehemu ya chuo. Kwa hiyo naponiambia kwamba mimi nimekatazwa kufika sehemu ya chuo, ina maana kwamba mimi nisiendi ku CRDB kama nina shida za kibenki, nisiendi kupanda daladala kama nataka kwenda sehemu yoyote, nisiendi kupata huduma polisi kwa sababu kuna kituo cha polisi kiko ndani ya chuo. Kwa hiyo hata kama ikitokea issue sitakiwi kwenda pale. Hata Jumatatu nimeambiwa niende kituo cha polisi, na Jumatatu hiyo kituo cha polisi kiko ndani ya chuo. Na mimi wananipiga vita, sitakiwi kukanyaga ndani ya chuo. Kwa hiyo Jumatatu mimi nitaenda ndani ya chuo ambavyo wenyewe hawataki mimi niende ndani ya chuo, na chuo kiko ndani ya chuo, na inabidi nihojiwe na chuo ambacho kiko ndani ya chuo ikiwa wenyewe hawataki mimi niende ndani ya chuo. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo vinaumiza kichwa, hujui ufanyeje. Lakini kama laiti ningekuwa nimeshaandikiwa taarifa, labda nimepewa barua au kuna document yoyote ambayo inaniambia kwamba msitakiwi kuwepo chuo, kwa nini niende chuo? Yaani kwa nini hata kupita? Yaani ningeepuka hata kupita. Lakini hakuna document yoyote ambayo mimi nishaandikiwa. Mimi nimekuwa suspended from studies. Na semester yote imeisha, mimi sijaenda chuo. Semester yote imeisha, mimi sijaingia darasani, sijahudhuria lectures hata moja. Nimeheshimu barua ambayo nilipewa. Kama laiti ningepewa you have been suspended from studies and to be seen katika mazingira ya chuo hutakiwi, nisingeenda. Lakini sio kwamba naenda chuo kwamba naenda kutembea. Naenda chuo nikiwa na sababu pale kwa nini naenda chuo. Na pia chuo ni sehemu ambayo naenda kupanda daladala. Chuo ni sehemu ambayo nikiwa na shida ya benki CRDB, NMB naenda pale. Chuo ni sehemu ambayo nikiwa na shida ya huduma mbalimbali napatikana pale, mimi nakwenda. Kwa hiyo nasikitika sana, nasikitika, lakini all in all ndio changamoto. Kwa hiyo changamoto haziepukiki. Kwa hiyo napitia changamoto hizo, najua yataisha tu, yote ambayo nakabiliana yataisha. Nashukuru sana kwa kweli, Mungu awabariki.
Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.